Yuboxtv.
Idadi ya watoto. Shirika la FONERISCO kwa sasa linahudumia jumla ya watoto 102 walio katika umri wa miaka 4 hadi 17 na kuendelea, ambao kati yao wasichana ni 62 na wavulana ni 40. Lakini waliopo makaoni kwa sasa ni jumla ya watoto 57, ikiwa ni wasichana 33 na wavulana 24. Idadi ya watumishi. Makao yana jumla ya watumishi 18, kati yao 10 wa kike na wa kiume 8. Wa kiume waliogawanyika katika idara mbalimbali kama vile utawala, fedha, afya, elimu, ushauri, chakula, malezi, miundombinu, usafi na mazingira na michezo. Kazi zinazofanyika makaoni: kutoa huduma ya kisaikolojia, kutoa huduma ya elimu, kutoa huduma ya malezi, kutoa huduma ya chakula, kutoa huduma ya malazi, kuwaunganisha watoto na familia zao. Ni kama vile chakula, magodoro, mashuka, neti za mbu na vitanda. Jamii pia bado haijajua umuhimu wa kuwasaidia watoto na hivyo kuachia jukumu hili mashirika na serikali.
Kwa tukio hili muhimu kwenye hichi kituo muhimu, lazima tuungane na mama yetu mbunge wa Ilemela Mheshimiwa Angeline Mabula. Mama, hongera sana. Tumepata habari nzuri kwamba umeona leo unahitaji kuja hapa kwa sababu ya kukumbukiza siku yako ambayo ilishapita, lakini uliweka ahadi ya kuwa hapa. Lakini vile vile leo ni siku ya mama duniani, huwa inaadhimishwa kila Jumapili ya pili ya mwezi Mei. Kwa hiyo mheshimiwa, umefanya kitu muhimu kwenye siku muhimu leo hii, kukutana na watoto hawa kwenye siku hii, na sisi tukasema lazima tuamke tuje tuungane. Kwa hiyo hongera sana kwa hilo. Na vile vile asante kwa mwaliko wa kuja hapa, maana ndio umetualika tuje hapa na tumeweza kujua kinachoendelea.
Oh yeah.
Na mheshimiwa tutakuwa nawe vile vile pale. Kwa hiyo tumekuja ili tuweze kujua wanawake wa Mwanza wanafanya nini, fursa walizonazo na kila kitu. Lakini kwa kuwa mheshimiwa yuko hapa na watoto, na sisi tumeona tuungane naye.
Mmoja asitoke bure hapa, na mmefanya hilo, na washukuru sana sana sana. Mkuu wa kituo alikuwa anasema upungufu wa magodoro 18. Nitakuletea magodoro yote na ziada 2. Nitaleta magodoro 20. Kwa maana hiyo, katika maombi yao bado vitanda, hakuna hata mmoja aliyetoa kitanda. Kwa hiyo bado wanadaiwa vitanda, lakini niwashukuru wenzetu wa Clouds ambao wamesema watakuwa tayari kuwa naye kesho kwa ajili ya mahojiano na aweze kusema pengine mahitaji ya kituo ni nini. Kwa hiyo niwashukuru sana, ujio wenu hapa ni baraka kwa kituo cha FONERISCO, lakini ni baraka kwa watoto pia. Kwa hiyo pamoja na hayo, kwa sababu tulikuwa tumekuja kwa ajili ya hilo jambo, mimi ningeomba nisiwe na mazungumzo mengi, nizidi kusisitiza tu. Tunapokuja pia wakati mwingine hapa kwa ajili ya kuleta vyakula na mambo mengine, tupate fursa pia ya kujua changamoto zilizopo. Kwa sababu ukijua changamoto, kama ulikuja na soda, ulikuja na mchele, siku hiyo hautakuja na hicho kitu, utakuja na kile ambacho ni mahitaji ya hapa. Na mimi niombe sana mkurugenzi wa FONERISCO, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwasiliana. Hiki kituo ni cha kwetu, kwa hiyo tunahitaji kuona watoto wanakaa katika mazingira ya kinyumbani. Sio kwamba anajikuta yuko kituoni, hapana, aone kwamba uwepo wake hapa si kwa bahati mbaya, lakini ni kwa mapenzi ya Mungu. Wewe umekuwa mlezi pamoja na timu yako. Kwa mimi nashukuru sana kwa wote mliotoa. Mungu awabariki sana.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.